Yes, habari mpenzi mtazamaji wa BSTV. Hapa story ambayo inafanya vizuri kwa siku ya leo ni kitendo cha TID kuweza kuomba kazi Wasafi Radio, lakini kwa kupitia mlango wa dharura. Inamaanisha kwamba hakuweza kwenda direct na kusema kwamba anaomba kazi pale Wasafi Radio. Kitendo hichi kimetokea mara baada ya Mnyamwezi TID kuweza post kipande cha conversation aliyokuwa anaifanya yeye pamoja na Romy Jons. Story ilikuwa hivi kwamba Romy Jons alimtaka TID aweze kutengeneza jingo katika Wasafi TV na akawa ametuma timu ya vijana kwenda Kinondoni kuweza kumrekodi TID akiwa anafanya hiyo jingo ya Wasafi TV. Lakini mara baada ya hapo TID akasema kwamba, lakini mara baada ya conversation hii hapo pamoja na Romy Jons, TID akaweza kusema kwamba ana idea ya kipindi na angependa idea yake iweze kuruka moja kwa moja kupitia Wasafi FM ama Wasafi TV. Mara baada ya kufanya hivyo, kikundi kizima cha Bongo 5 kikaenda kwenda kumhoji Vice President wa Wasafi ambaye ni Romy Jons, na Romy Jons alikuwa na haya hapa ya kusema.
Kuna chat ilikuwa ikiendelea kati yako na TID, then TID akaiposti Instagram kwamba umemuomba afanye zile dropping za Wasafi TV, TID akakataa. Kuna ukweli katika hilo? Na kama hakuna ukweli, kwa nini TID kaamua kufanya hivyo?
Ilivyokuwa kwamba unajua sisi ni binadamu, marafiki, ndugu, jamaa, tunapendana, tunakubaliana. Ushanielewa? Mimi kama mtu wa karibu wa TID, actually sio TID, wasanii wengi wa Bongo Flava mimi ni marafiki zangu. Kwa hiyo nikaona kwa sababu tunahitaji wasanii pia wawili watatu wawepo hata katika zile bana, yeah, my name is RJ nini nini, I'm watching Wasafi TV. Zile kwanza mpaka mtu anapata ile nafasi anakuwa ni exclusive. Sio kila mtu amepata ile nafasi. Mimi nikaona kwa nini mwanangu TID asipate ile nafasi? Zile message zilikuwa ni za ukweli, lakini kuna vitu fulani ka edit viwili vitatu. Nilimtext kwamba mzee vipi, kwa sababu mawasiliano yamepungua bana mimi na yeye, kwa sababu mimi sasa hivi nafanya kazi nyingi nini nini, tofauti kidogo Kinondoni siendi, nashinda tu Wasafi asubuhi, mchana, jioni. Nikamtumia message kwamba nakupigia sana simu yako haiendi, maybe I'm in block, I don't know. Akanambia simu yangu inapatikana, labda nitashughulikia. Nikamwambia basi poa, kuna watoto wa Wasafi TV watakuja wakufanyie drop kwamba wakwambie yani kwamba useme unaangalia Wasafi. Na akasema poa, hata hivyo pia nina idea yangu ya kipindi, nataka nije pale mwanangu mnisaidie. Nikamwambia poa, nikija nimuone nani? Nikamwambia unaweza kuniona mimi kama vice president au kumuona Chibu kama president. Sasa ile sehemu yake ya kuomba kazi akaitoa, akaacha sehemu yake ya sema ndio hivyo bwana, si binadamu tuko tofauti.
Okay, umeweza kupata sasa full details jinsi ambavyo ilikuwa. So unaweza ukaniachia comment yako hapa down kuniambia, je, kitendo ambacho TID amekifanya, je, ni sahihi kufanya hivyo ama ni ushamba? Na kitendo cha Romy Jons hapo kama ulivyoweza kumuona katika video kuweza kusema hicho alichokisema, je, ni sahihi ama anaweza kawa amempunguzia credit Mnyamwezi Mnyama TID? Usisahau unaitwa Maxent_JM, unaweza ukanifuata kwa jina hilo hapo pande za Instagram. Asante kwa kutazama video yetu. Unaweza kubonyeza alama ya subscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele ili uwe karibu zaidi na info zote zinazotufikia.
Wow.